Kuanzia hiyo tarehe 20 tumeendelea kutoa taarifa za kimbunga hiki. Kufikia jana, kimbunga tayari kilikuwa kimeanza kusababisha upepo mkali na mawimbi makubwa katika maeneo ya Bahari ya Hindi, na tulitoa tahadhari kwa watumiaji wa bahari. Lakini tunaona kwamba sasa hivi kadiri muda unavyokwenda, kulingana na ule mwelekeo wa kimbunga kama tunavyoona katika picha hii ambayo inaonyesha mwelekeo wa kimbunga, kimbunga hiki kinaendelea kukaribia maeneo ya pwani ya nchi yetu. Leo tarehe 23 kimbunga kiko kama kilomita 236 hivi kutoka kisiwa chetu cha Mafia. Lakini kadiri kinavyoendelea kusogea, tunatarajia kwamba tarehe 24 kwa maana ya kesho kitakuwa kilomita 126 kutoka kisiwa cha Mafia. Na kufikia tarehe 25 kama tunavyoona katika picha hii, kimbunga kitakuwa tayari kimetua, na kadiri mwelekeo wa kimbunga unavyoonyesha, kimbunga hiki kitatua katika eneo la Dar es Salaam, na hii ni tarehe 25. Sasa kulingana na ukubwa wa hiki kimbunga, yani nguvu yake, kadiri kinavyosogea nguvu yake inapungua, lakini bado nguvu hii ni kubwa kuweza kuleta athari, kwa sababu kwa sasa hivi nguvu yake ni kilomita, yani ile nguvu ya upepo kwenye kimbunga ni kilomita 90 kwa saa, lakini tunatarajia kwamba kesho itakuwa kilomita 70 kwa saa. Na wakati kinatua Dar es Salaam, endapo mifumo ya hali ya hewa itakuwa haina mabadiliko, itakuwa na kilomita 60 kwa saa. Kwa hiyo upepo wa kilomita 60 kwa saa ni upepo mkubwa ambao unaweza ukaleta athari. Lakini katika njia yote ya kimbunga chenyewe, kama tunavyoona hapa kwenye hii picha ya satellite, kwamba kinachukua eneo kubwa. Kwa hiyo eneo lote hili ambalo tunaona kwamba kimbunga kipo ni eneo ambalo ni la tahadhari, lakini kinasogea. Spidi yake hiki kimbunga chenyewe, yani ule mwendo wake ni kilomita, kilianza na kilomita 20, sasa hivi imeanza kushuka mpaka kufikia kilomita 12 kwa saa, lakini kinasogea, kinakuja. Kwa hiyo tunatoa taarifa hii ya tahadhari. Tahadhari hii ni kwa ukanda wote wa pwani, lakini kimbunga kitakapotua katika eneo letu la jiji la Dar es Salaam hiyo tarehe 25, tahadhari hii tunaitoa kwa nchi nzima, kwa sababu upepo utakuwa ukivutwa pia kutoka misitu ya Kongo. Tunaona hapa kwenye ramani jinsi ambavyo maeneo haya ya magharibi huku Ziwa Victoria kuna mawingu mengi. Kwa hiyo tutakuwa na unyevunyevu ambao utatoka misitu ya Kongo, utavutwa kuendelea maeneo ya nchi, lakini tutakuwa na upepo kutoka kwenye kimbunga na tutakuwa na unyevunyevu mwingi katika nchi. Kwa hiyo karibu nchi nzima itaweza kupata mvua tunavyoendelea na kimbunga hiki. Lakini tahadhari tunayoitoa hapa ni wananchi waendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu tunafahamu athari za kimbunga. Upepo wa kilomita 60 kwa saa ni upepo ambao kwa boti ambazo ziko baharini ni vizuri wakachukua tahadhari, lakini pia hata majengo, kama mtu anaona kwamba jengo lake kidogo haliwezi kuwa stahimili, ni vizuri kuweza kuwa katika maeneo ambayo ni salama. Lakini hata hivyo, mamlaka ya hali ya hewa inaendelea kufuatilia mwenendo wa kimbunga hiki, na endapo kutakuwa na mabadiliko yoyote kulingana na mwelekeo wake, tutaweza kutoa taarifa. Kwa hiyo ni vizuri kufuatilia taarifa za mara kwa mara, kwa sababu mifumo ya hali ya hewa inabadilika. Sasa hivi hali iko namna hii, lakini kadiri muda unavyokwenda yanaweza yakawepo mabadiliko. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutoa taarifa hizi kila wakati.
Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu www.meteo.go.tz.